Tunasikilizana jamani? Hili jengo linaitwa Ngome Kongwe.
Ndio.
Yani Ngome Kongwe. Hili jengo ndio jengo zee kuliko majengo yote hapa Stone Town. Sababu hili jengo ndio jengo alilojenga Wareno. Wareno walikuwa wanajenga ngome kwa sababu Wareno walikuwa wanaitawala Zanzibar, sio? Lakini Zanzibar walikuwa mataifa mengi wanaitaka, Waarabu wanaitaka. Kwa hiyo walikuwa wanafanya Wareno wanajenga hili dude. Ukiangalia unene wa hizi kuta hapa mlangoni tulipoingilia, ule unene wote ni ukuta ule. Ni zaidi ya mita 2 yani hapa penyewe hapa ngome. Umeona? Kwa hiyo ni panene mno. Kwa hiyo ile maana yake kwamba nini? Zile silaha zisifanye nini? Zisipenye. Na wakati huo majengo mengi yalikuwa ni mafupi.
Hapo.
Yale huu hata kwa Yeriko hauingii hata kidogo. Haufungi hata kamba za viatu. Tunaelewana? Lakini pia ilikuwa jengo ni refu.
Tusikilize basi maelezo.
Tusikilizane basi, nani guide?
Wewe toa maelezo. Wewe toa maelezo.
Umeona? Na mle ile ilikuwa ni minara kwa ajili ya walinzi. Unaona juu kabisa kwenye zile kuta zina kama mawimbi mawimbi. Kwenye zile ile kama mianya katikati ndio zilikuwa zinapitwa bunduki pale.
Okay.
Ili mtu huo unachungulia kwenye ule mwanya usije ukatoa vichwa ukashambuliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngome, yani ngome kwa ajili ya ulinzi. Ndio hivyo. Kwa hiyo ilikuwa huku inaangalia baharini kule. Maanake adui yule anayetokea baharini akionekana atapigwa makombora kabla hajafanya nini? Hajafanya chochote.
Ambayo ni ngome hii hapa.
Kule wanaangalia upande ule kule na huku wanaangalia upande huo huko. Tunaelewana? Wale Wareno maeneo ya pale tunapopaona kwenye ule ukuta pale. Pale walijenga kanisa. Kuna vitu viwili kwa Kiingereza, kuna church afu kuna chapel. Chapel maana yake ni kanisa dogo, sio? Kwa hiyo walijenga chapel pale. Kwa nini kanisa dogo sio kanisa kubwa? Wareno wanataka kusambaza Ukristo. Hata ile kanisa lao hata alihesabikaki kama ilikuwa ni kanisa la Zanzibar. Ilikuwa ni kanisa kwa ajili yao wao wenyewe. Sasa wameonyesha kanisa lao Ureno wamekaleta hapa kwa ajili ya kufanya nini? Kusali.
Ya kusali.
Umeona? Sasa Waarabu walipokuja kumtimua Mreno, Waarabu wakafanya nini? Wakakaribu na kale kanisa pia. Umeona? Unaona mpaka leo hata nanili zake hazionekani. Tunajua tu eneo kwamba kanisa liko wapi? Pale. Na kuna wapelelezi walifanya utafiti hapo, walipochimba chini walikuta baadhi ya misaraba ya tesbih na mifupa ya mtu, ndio wana wanasema.
Kwa hiyo humu sasa walikuwa
Subiri amalize.
Ngoja kwanza.
Subiri amalize. Tuendelee.
Bado maswali wewe.
Haya. Tunasikilizana?
Tulia.
Upande wa pili kule tunaouona ule ulimalizia na walimaliziwa na Waarabu. Waarabu walipomtimua Mreno wakaamua kupatanua kidogo. Kwa hiyo kule walijenga sehemu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya entertainment na mambo mengine. Lakini vyumba hapa vinavyoviona humu ndani, upande wa kule sana kuna vyumba vilikuwa vinatumika wakati kuna mtu anauliza masuala ya treni. Kuna reli ya treni inaitwa Bububu. Kwa wakati inajengwa treni haijapita huko. Imepita huko kutokea maeneo fulani kule juu kuelekea njia ya kwenda Bububu. Wakati treni inajengwa wale wafanyakazi ndio walikuwa wanakaa kwenye hivyo vyumba. Umeona? Kwa sasa naenda kuonyesha pia upande wa pili sehemu kwa ajili ya sanaa na mambo mengine ambako Waarabu walipamalizia. Alafu kisha naenda kuliangalia jengo kwa mbele. Picha hii jengo ya mbele ndio ipo kwenye ile noti ya 2000. Unaona kuna jengo kwenye noti ya 2000. Ndio muonekano wa mbele wa hili jengo. Muonekano wa Ngome Kongwe. Kwa naenda kuonyesha muonekano wake kwa mbele. Alafu tukimaliza hapo nitawaelezea hili jengo linalofuata hili. Sasa hili jengo linalofuata mtaliona tu kutoka naeleza hili hapa, mnaliona refu. Tunaliona hili kama linajengwa jengwa. Hili linaitwa House of Wonders. House of Wonders kwa Kiarabu ni Beit al-Ajaib au kwa Kiswahili ni jumba la maajabu. Kwa nini inaitwa jumba la maajabu? Miaka hiyo wakati linajengwa mwaka 1883 ilikuwa ni jengo refu zaidi kuwahi kutokea Zanzibar. Kwa ule urefu ulikuwa ni maajabu. Mtu anaona inawezekanaje jengo linakuwa refu kiasi hichi? Moja. Mbili, ilikuwa ni jengo la kwanza kuwa na umeme. Kwa hiyo ule mwanga wake usiku linawaka sana. Nyingine mpaka mweke sijui visonsolo sijui vibatari sijui mfanye ndio mpate mwanga. Lakini unaona kuna sehemu mwanga mjuu na wanaupataje mwanga huo unawaka sana. Ilikuwa ni maajabu. Lakini pia hata kumuona mtu anagusa tu ukuta pap, mwanga unatokea wapi? Akigusa ukuta mwanga unapotea. Yale ilikuwa ni kama mambo ya miujiza. Tunaelewana? Lakini kwa ni jengo la kwanza Afrika Mashariki yote kuwa na lifti. Zile lifti za umeme umebonyeza, umeshushwa chini, umebonyeza, umepandishwa juu. Kwa hiyo watu wenyeji wa hapa walikuwa waje kuona hayo mambo. Akasema jamani, hii ni nini? Hii ni maajabu. Haya ni miujiza. Ndio hivyo. Kwa wakaliita House of Wonders. Sio kuingia ndani kuona watu wa Arabu zamani walikuwa wanatumia furniture gani, walikuwa wanaweka mapambo gani. Lakini kwa hiyo limejengwa bado linafanya nini? Linafanyia ukarabati. Tunaelewana? Kwa hiyo tena tutaona upande wa pili wa hili jengo, tunaenda kuangalia hili jengo kwa mbele linaonekanaje, afu ukilinganisha na noti ya shilingi 2000 pale mbele, Utagundua kwamba jengo ambalo liko kwenye noti 2000 ni jengo hili hapa la
Tunaelewana.
Kwa hiyo
Ngome Kongwe.
Hiyo ndo CGM sasa.
Wanataka wajitalii wenyewe.
Talii wenyewe. Kwa hiyo sisi tunarudia sasa katika maelekezo.
28.
Tumechoka eh? Hapana. Maajabu House of Wonders kwa ukaribu zaidi ndio hili hapa, sawa? Lakini mbele ya hili jengo la maajabu hili kulikuwa kuna jengo lingine ambalo lilipigwa bomu. Waingereza kuna kipindi walikuwa wanaitawala Zanzibar, walichukua Zanzibar. Na Waingereza sababu walikuwa wanaitawala Zanzibar, waliamua kuto kuwatimua Waarabu bali kuwatumia. Unaelewana? Wakaambia nyie Waarabu nyie ndio mtakuwa mnaitawala Zanzibar, ila kwa kufuata kauli yetu sisi. Kwa hiyo hata sultani ili awe sultani lazima Waingereza ndio wamruhusu, wamchague na wamtangaze. Tunaelewana kwamba huyu ndio sultani mpya. Kuna sultani mmoja alikuwa ni mjeuri, alikuwa anaitwa Khalid bin Barghash. Yeye bwana alijitangaza yeye mwenyewe kuwa sultani bila kuwashirikisha Waingereza ambao ndio wako juu yake. Unaelewana? Waingereza wakamwambia tunakupa masaa 24 ufanye nini? Ujisalimishe. Akagoma. Alipogoma akaamua kupigana vita bwana. Walipopigana vita, ile vita ikasababisha ile jengo ambalo lilikuwa baada ya ile jengo likapigwa bomu na likafanya nini? Likaharibika. Lakini hiyo vita kihistoria mpaka kesho ndio vita fupi kuwahi kutokea duniani. Sababu hiyo vita ilichukua dakika 38 mpaka dakika 45 ilikuwa imeisha.
Sultani akapigwa.
Sultani alipigwa vibaya mno. Inaitwa Anglo Zanzibar War.
Kweli ni wanda.
Hata ukigugo Anglo Zanzibar War ndio vita fupi kuwahi kutokea duniani, ilipigwana Zanzibar.
Alirushiwa makombora. Alirushiwa makombora.
Walipiga kombora.
Yaani unapigwa hujageuka umeisha.
Yeye alikimbia, alikuja kufa mwaka 1899, alifia Mombasa.
Kwa hiyo hapa ndio alikuwa sawa sawa.
Wale wanapojenga hii unaona ni kama sehemu ya kuangalia entertainment, sio ile pale stage huko watu wanakaa mpaka kesho.
Kama angechelewa kidogo tungemkuta.
Matamasha yote makubwa Zanzibar yanafanyikia kwenye huu ukumbi. Sauti za Busara, kuna taifa inaitwa Zip. Ile movie ambayo aliigiza Mama Samia inaitwa nini?
Royal Tour.
Royal Tour. Walipita hadi hapa, walikuwa na Mama Samia anasikiliza taarabu, ilikuwa ni hapa. Kwa hiyo hapa ndo panaitwa Ngome Kongwe. Sasa tunatoka upande wa mbele.
Taarabu. Picha iliyopo katika ile noti ya shilingi 2000. Ndugu mpendwa mtazamaji wa EAGT Tarime Mjini, kama jinsi ulivyoweza kujionea tangu tulipoanza leo, tulikuwa na utalii baada ya semina tuliyokuwa nayo ya idara ya vijana. Ilikuwa ni kongamano la idara ya vijana CGM hapa katika nchi ya Zanzibar. Tumemaliza kongamano jana, leo tulikuwa na matembezi ya kuangalia angalau kujua historia ya kanisa ambayo inasemekana imeanzia Zanzibar, lakini pia na kukomeshwa kwa biashara ya utumwa. Kwa kama ulivyojionea tangu hapo mwanzo, na sidhani kama naweza kuwa na kitu cha kuongezea au cha kuongeza zaidi ya kile ambacho umekiona. Niseme tu bwana, tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo sasa hivi tunayo na ametupatia. Tuendelee kumwamini Mungu. Nikiripoti kutoka maeneo ya Forodhani hapa Zanzibar, aliyekuletea matangazo yote kile ambacho umeweza kukiona, naitwa James Benjamin na hii ni EAGT Tarime Mjini TV. Bye bye.